Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kutembea mkutano zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu na walimwengu wa Tanzania wa Bongoland. Kuna picha ambayo ipo imeweza kupostiwa ikimwonyesha mwanadada Zuchu akiwa amevaa kacha fulani hivi. Ile kacha ina ule upinde wa mvua. Sasa tunafahamu upinde wa mvua unakuwa unaashiria nini? Ile rangi za upinde wa mvua ni kwamba unakuwa una support mapenzi ya jinsia moja. Sasa walimwengu amekuja akakumbushia na kitu ambacho alikiandika mwanadada Mange Kimambi kwenye page yake ya Instagram siku ya hivi karibuni, siku za hivi karibuni ambazo alikuwa anarushiana maneno na huyu dada ambaye ni Zuchu, akisema kwamba wewe na kakako wote mlikuwa ni watu wa upinde, manake ni watu wa mapenzi ya jinsia moja. Hata ulipokuwa kule India, ulipokuwa umeenda kusoma kule, ulikuwa unajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Ni maneno ambayo aliweza kuandika mwanadada Mange Kimambi kwenda kwa Zuchu kwamba Zuchu bana alikuwa anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Sasa movie imekuja na watu wamekuja kuconfirm na kuamini huenda ni kweli, baada ya hii picha ambayo yuko na Rayvanny imeweza kupostiwa kwenye peji moja hapa ya Udaku, akiwa amevaa kacha hii. Naonaga Masai wamevaa sana miguuni. Masai wengi wanakuta wamevaa vitu kama hivi, lakini sasa baada ya watu kupewa elimu kuhusiana na mapenzi ya jinsia moja na bendera yao ipoje, sasa hivi watu wanachunguza kwelikweli, wanafuatilia ya mambo kiunagaubaga kwa kina zaidi ili kuweza kujua huyu je anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Kuna watu ambao wanavaa tu kama fashion, kama kuvaa tu, lakini pia kuna watu ambao wanavaa kweli wakiashiria wao ni wa jinsia hiyo, watu wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, hasa hasa wa Afrika. Mimi naona watu wa Afrika wengi wanavaga hizi mambo bila kujua zinamaanisha nini. Unakuta watoto wadogo wamevaa, unakuta pia watu mabinti wakubwa wamevaa, washikaji wamevaa pia, wanakimaanisha wanaume. Lakini wazungu ukimwona kavaa hivi basi ujue huyu anakuwa anamaanisha. Huenda Zuchu kavaa tu kama kuvaa, lakini hana maana hiyo ya kwamba yeye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Lakini walimwengu kwenye comments wanakuja kusema kwamba kweli ndio maana Mange Kimambi alisema wewe binti unajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Imepostiwa picha na huyo hapa anasema kwamba sikujua kama Zuchu anasapoti mapenzi ya jinsia moja. Kama unajua tu, kama unajua unajua tu. Huyo hapa anasema kama hivi ni kweli hicho kishanga ukivaa umesapoti mapenzi ya jinsia moja? Anauliza swali. Wasema kwamba ndo hivyo. Yaani Zuchu hata Mange Kimambi alisema alikuwa anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja akiwa huko India. Inaonekana ni kweli huyu binti anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Wasi kwamba ni kweli kabisa Zuchu anasagana na mademu wa hivyo, hata ukute bwanake ndani na demu nyingine amwachi demu wake akiwa na mchezo hiyo, hana wivu hata kidogo. Zuchu ndo maana haumii Diamond kudate na wanawake wengine, kwa sababu naye pia yupo na mwanamke wake mwingine ambaye wanafanya hayo mambo. Jamani. Kwa hiyo Zuchu kwa jinsi ambavyo anakuwa anapiga matukio na Diamond, halafu wala hashtuki wala haumii. Kwa hiyo wanasema kwamba ni kwa sababu ye mwenyewe ana mwanamke mwingine, yani Zuchu ana mwanamke. Unaona hizo skendo jamani, kuvaa vitu vingine ambavyo watu wanakuwa na vitafasiri kwa jinsi ambavyo wanavielewa, mwisho wa siku unakuja kuaibika bure. Kwa hiyo Zuchu hapa ameshaingia kwenye skendo mbaya kweli kweli ya kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, na vitu kama hivi huwa vinaenda viral. Wasi kwamba unashangaa nini kwani? Mbona ni kawaida sana jamani, ni kawaida makalio yako wewe. Wasi kwamba wacha kuongelea wenzako vibaya. Rainbow ni wewe ni wewe. Zuchu hajihusishi nayo mambo hata kidogo. Alivaa tu kama kuvaa kama fashion, lakini sio kwamba anajihusisha na hayo maujinga yenu. Hivi hii rainbow tofauti na tafasiri yenu na kutumiwa na watu kwamba hivi hii rainbow tofauti na tafasiri yenu na kutumiwa na watu wabaya, ina maana mtu hatakiwi kuvaa kitu chenye hizi rangi, yaani akizivaa lazima awe anasapoti mapenzi ya jinsia moja. Ka hizi rangi mbona zipo tu miaka yote? Yaani nyie tatizo lenu ndo mnakalili mambo ya kijinga na upuzi. Mimi sidhani kama hicho kitu mnachokiongea Kina ukweli ndani yake, ila ni fikra zenu tu ndo zinatuma hivyo. Alafu kama nitizie, watu wengi sana wanapenda kacha za hii rangi. Yaani ukikuta mtu ako na kacha lazima iwe hiyo, yaani sijui ni kwa nini tu, au ndo wametupandikizia jamani, tuweze kuonekana tunavaa tunasapoti mapenzi ya jinsia moja. Sasa mnapenda kukuza mambo jamani, hiyo si shanga tu jamani ya Kimasai. Mbona mnataka kumkuzia mtoto wa watu na skendo za kijinga ambazo hata hazifanyi kitu ambacho sio kizuri. Kwa mjui Noel ndo stylist wake, wasema his man is a guy so why mwanaume wake support them although she looks like a man to so many years. Atakosaje naye analiwa na makalio na Diamond. Alioandika hivyo ni mshamba juu urembo tu huo. Mtu asivae kitu kupendeza, mnakuja kumletea stori za kipuzi kama hiki. But these colors are not even rainbow colors. Let us love one another wandugu. Oh, whoever wrote this is making money on it, so it's all good. Put another woman down just to make money. Anaandika hivi kumchafua. Mange Kimambi alisema jamani, asema it's not all about money making, that's what we see are the members. Are you and you cannot convince otherwise. Mange Kimambi said she was the once a tomboy alipokuwa kule India. Sasa mnakataa nini kwa mfano? Na ndo ukweli ulivyo. Kwamba toka watu wazijue hizi rangi kila kitu upinde, wakati miaka yote watu wamekuwa wakivaa na watu walikuwa wasemi chochote, but toka watu wamekuwa revealed, wamekuwa wapuzi sana. Mange alisema alikuwa ni student, alikuwa anafanya hizo mambo kule India, hajui maana yake, amevaa kama mapambo tu jamani, mwacheni. Pia mimi nilisema juzi, mtu mwingine akasema ni urembo. No, kitu ina maana yake hiyo. Wasikwamba hata sio upinde jamani, mwacheni Zuchu wetu. Tunajua upinde tumeletewa na mvua na mvua imeletwa na Mungu, simple and clear. Mwacheni Zuchu avae chenye anajisikia kuvaa. Mange ameshinda akimsema, lakini mimi sina uhakika, ni upuzi tu. Kwa hiyo mnataka kusema niache Zuu wangu jamani, hiyo miguu kama watu wa kawaida tu jamani. Tatizo sio shanga, tatizo ni hizo rangi. Anasema kwamba dada wa taifa alisema alikuwa akisapoti kitambo, si mambo yetu haya. Sio hicho ila rangi zake zilivyopangana, njoo bendera yao. Ukivaa kitu chote kitu chenye rangi hizi umekuwa tayari upande wao, unasapoti manake. Zuchu inaonekana anasapoti 100%. Ola wako tujue unasapoti ujinga huo, tutakuua na utahama nchi yetu ya Tanzania. Wewe Zuchu, kaka kutulia kabisa, tutakuumiza mapema mno.